Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamati ya Fedha ya Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo John Kayombo kuwasimamisha kazi mameneja wa masoko matano kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za mapato zaidi ya shilingi milioni 200. Masoko hayo ni Mabibo, Shekilango, Mahakama ya Ndizi, Simu 2000 na Sinza namba 2. Pia kamati hiyo imekwenda mbali zaidi ikimtaka mkurugenzi huyo awasimamishe kazi watumishi wa halmashauri hiyo akiwemo mweka hazina, msimamizi wa mfumo wa kielektroniki pamoja na afisa mapato. Akizungumza na waandishi wa habari alipokuwa akitoa taarifa ya ukaguzi wa masoko hayo leo Ijumaa Juni 8 mwaka 2018, Meya wa Ubungo Boniface Jacob anasema.
Alianza ukaguzi wake kuanzia tarehe 17 mwezi wa 4 mpaka tarehe 25 mwezi wa 4. Na katika masoko ambayo mkaguzi aliweza kuyatembelea yalikuwa ni soko la Mabibo, kwa maana Mabibo kama Mabibo, lakini vile kuna soko la Mabibo la ndizi, lakini vile kuna soko la simu 2000, lakini vile kuna soko la Mbezi Luis, kuna soko la Sinza, soko la Shekilango, Mburahati, ambayo hayo ni miongoni katika masoko 16 yalikuwa na dosari. Mkaguzi alibainisha kuwa kuna utofauti wa fedha kati ya zile ambazo zililetwa kwenye kikao cha uongozi na utawala cha kamati ya fedha cha mwezi wa 3 Machi, cha mwezi wa 3 I mean tarehe 14 Aprili, ambayo kawaida taarifa ya mwezi inajadiliwa mwezi ujao, yani mwezi ukipita tunajadili taarifa ya mwezi ujao. Kwa mwezi wa Aprili tulipokea taarifa ya mwezi Machi ambayo mkaguzi baada ya kuona kwenda kwenye masoko hayo alikuta kuna utofauti. Na moja vitu ambavyo viliainishwa kwenye masoko hapo ni kama vifuatavyo. Moja, taarifa ya awali ambayo ilionyesha kwenye fedha masoko hayo yalikuwa yamekusanya milioni 716 kwa miezi 9 zilikuwa sio sahihi, na badala yake mfumo wa ukusanyaji wa kielektroniki ulikuwa umeonyesha kwamba mpaka kipindi hiko kilikuwa kimekusanywa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 9. Hivyo kubainika kuna utofauti wa kiasi cha shilingi milioni 273 na 131,941 bila senti. Hizi zilikuwa hazionekani kwa sababu ya kwamba walileta taarifa milioni 716 na wakati mfumo ulikuwa unaonyesha kuna bilioni 1. Lakini la pili, ukaguzi umeonyesha kuwa fedha za makusanyo zilikuwa hazipelekwi benki sawa sawa na maelekezo waliopewa kwamba kila baada ya makusanyo fedha zilikuwa zitakiwa ziende benki. Kwa sababu hiyo basi kuna kiasi cha shilingi milioni 198 kati ya hizo 273 na 281 chenyewe kilikuwa kionekani kupitia benki kabisa kama hesabu za halmashauri zinavyotakiwa kuonekana kwamba zitakiwa zipitie benki. Tatu, baada ya mkaguzi kubainisha upotevu wa kiasi cha fedha na kushindwa kuainisha risiti za malipo kwa mkaguzi hizo ambazo walikuwa wamezilipia benki, badala yake wahusika tangu mwezi wa 4 tarehe 25 mkaguzi akague, wahusika wakaanza kurudisha fedha hizo baada ya kugundua kwamba imefahamika, wakaanza kurudisha fedha hizo kwenye benki kwa fedha ambazo tayari walikuwa wameshaziiba, ambapo kiasi cha shilingi milioni 131 na 45,644 tayari zimeanza kurudishwa na watu hao ambao walikuwa hawajapeleka fedha hizo benki kama ambavyo taratibu ziliwataka wapeleke fedha hizo. Kiasi cha shilingi milioni 67,235,757 kilikuwa bado hakijarejeshwa na wahusika katika akaunti za halmashauri. Kamati ya fedha na uongozi iliazimia yafuatayo. Moja, wahusika warudishe fedha hizo zinazoonekana katika mfumo wa kielektroniki yani POS ambazo wameshindwa kuzipeleka benki kwa muda wote wa miezi 9. Lakini pili, mameneja wa mapato wa masoko yote wasimamishwe kazi kupisha uchunguzi na wa ubadhirifu uliotokea, ambao mameneja hao na masoko yao ni kama ifuatavyo. Moja, Mr. Obote Eta ambaye ni alikuwa meneja wa soko la Mabibo Ndizi. Mr. Grayson R. Sebastiani ambaye alikuwa ni meneja wa simu 2000. Frida Michael alikuwa ni meneja wa soko la Shekilango. John D. Twaikiondo alikuwa ni meneja wa soko la Mabibo. Edwin Mugira alikuwa meneja vile vile wa soko la Mabibo. Na wa mwisho Bwana Bakari Mshanga ambaye alikuwa ni soko la Sinza namba 2. Wahusika wote ikiwemo mweka hazina, msimamizi wa mfumo wa halmashauri, afisa mapato wa halmashauri, wanaohusika kusimamia mameneja hawa niliowataja, wote wasimame vile vile kazi kupisha uchunguzi.
Katika sakata hili la ubadhirifu wa fedha hizo.